Haya. Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, familia ya rafiki yangu Jacob Fikirini, wachungaji wakiongozwa na rafiki yangu Bishop Katite, hawa wachochezi hapa hawa waleta mambo ya watatii hapa nkanisa, waambie tukutane baadaye baadaye. Sasa ni mambo ya kanisa. Your Excellency, if you allow me, nataka nitambue tu ma MCAs wale walioko hapa wasimame waonekane, ma MCAs, ma MCAs wote wainue mkono na wapigiwe makofi. Asante sana. Vile vile, Your Excellency, ningependa kutambua uwepo wa rafiki yangu Moses Kuria, simama upigiwe makofi. Your Excellency, leo mimi nimejifunza mambo mengi, lakini kuna jambo moja ambaye mimi nimejifunza na nitaka niliseme. Kwanza nataka nithibitishe ile story ya Owen Baya kuhusu Jacob Fikirini kufukuzwa shule. Ile story na kuithibitisha kwangu ni kwamba baada ya Owen kupeleka barua, kuna mwalimu fulani, na siwezi kumtaja kwa sababu namheshimu, bado alisua gozigozi. Tukatoka mimi na rafiki yangu Amason Kingi mpaka Pwani University, tukamwambia ule mwalimu, sisi ndio wale wa mbaya mbaya, noma noma, na Fikirini will remember this. Kama humrudishi huyu kijana, ungeona mambo ya mbaya mbaya na noma noma. So my message today, kama kuna mwalimu yoyote hapa, nataka anisikize kwa makini. If indeed ungeendelea na hiyo tabia ya kufukuza mtu mnyonge, ungeua ndoto ya Fikirini hata leo sisi kuwapa kama PS. So nataka niwaombe walimu walioko hapa kwa heshima na taadhima, tusiwe wepesi wa kufukuza watoto katika shule. Ni kweli si kweli? Jambo la pili ambaye nitamwachia Kingi ajalimalize, manake Kingi ni mtu wa maneno mingi. Hawa hizi wana maneno sio hawa wahenga zamani hawa wantuuza. Your Excellency, wahenga wa zamani walituuza. Mhenga akwambia, oh, aliyoko juu mgoje chini. Amason Kingi anasemaga aliyoko juu. Alafu wahenga wa zamani walituambia ati mwenye nguvu, mwenye nguvu. Mhenga wa siku hizi Salim Mvurya anasema mwenye nguvu steady naye, na akikushinda atarando laweza. So Your Excellency, I'm saying this kwa sababu it is a great day for us. Na huyu Amason Kingi akija, nataka ubadilishe hii methali ama sijui msemo wa wahenga ati mgala muue, na kuja na methali mpya please. Ukipanda pa juu kuja na methali mpya. Mambo ya kuuana yanatoka wapi sasa? Your Excellency, aspirations za watu wetu. Ukiangalia hawa watu hapa, hawa wengi wao ni watu walikuwa wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Hawa walikuwa wafuasi sugu na wafuasi wa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Hayo yote was informed kwa matarajio yetu, matumanio yetu na dhulma za kihistoria. Ni kweli si kweli? Sasa wewe Mheshimiwa Rais, hata I don't need to explain ile mafunzo yako, manake even you like myself, like many others that sit here today, hata wewe Your Excellency huwezi kuhesabu wanafunzi wa siasa wa Raila Amolo Odinga and you usimuhesabu William Ruto. There's no way. Ukihesabu unahesabu mimi, unahesabu wale wengine, hapo katikati pia utamhesabu William Ruto. See, he worked with him. Si alikuwa kiongozi wake?
Sasa katika haya yote ambayo yanazungumzwa, and I'm particularly concerned kwa sababu kuna watu siku hizi wanajifanya marafiki wetu sana, wanatembea humu na sisi. Unajua sisi watu wa pwani ni wajanja, twajua tofauti ya wanafiki na marafiki, ama tujui? Twajua tofauti ya wanafiki na marafiki. Kuna watu wanakujaga hapa, wanakuja wanatembea tena wanatutusi. Mimi juzi walinitusi vibaya sana. Bahati yao, niliwaambia jana, bahati yao siwezi. Kwanza leo hapa kuna wazee wangu wachungaji, tanyamaza. Alafu kuna bosi wangu hapa, siwezi, lakini siku ikifika mtajua mjui. Even though Bishop Katiti ameniambia kuwa mpole, nitakuwa mpole, lakini ukinikujia na kukujia, ukirusha narusha, ukileta naleta. Kwani iko nini? Nataka niseme, Your Excellency, and I'm saying this because watu wetu wako hapa leo. Kuna watu ambaye ni wanafiki, sasa wanajifanya marafiki. And I want to ask you, the people of Ganze, huu dhiki zetu za mashamba, za shule, za maji, za umeme, za barabara zilianza leo? Zilianza kitambo? Si zilianza wakati kina Kalonzo ni manaibu wa rais, ama haikuanza? Hata mwaka huu muhula ulivyoanza, si ilikuwa bado ni shida yetu hiyo, ama haikuwa shida? Niulize, walikuja kama hivi tumekuja hapa leo? Walileta barabara, walileta hospitali, walileta maji, walitatua shida zetu. Sasa ambaye anakuja kutatua shida zetu na kuleta usawa wa sasa na siku za usoni, mimi naangalia pale siku za usoni, manake safari ya kesho upangwa leo. Huyu Mung'aro anasema hapa, Fikirini anaweza kuja kuwa rais siku moja. Wacha nikwambie, jimbo la Pwani nalisikie. Sisi safari tumeamua, tulimuunga baba, kila mtu, kila boma, kila nyumba. Safari hii twajipanga, Your Excellency, tukuunge mkono sisi watu wa jimbo la Pwani, lakini hapo mbele hapo, hapo mbele hapo, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele twapeleka mkono urudishwe nini? Tutafata, mtufuate, tutawasaidia, mtusaidie, si namna hiyo? Sasa wangapi katika hii mkutano wananiunga mkono tukisema sisi tusimame na William Ruto kwa hali na mali, na hapo mbele, hapo mbele, hebu nionyesheni kwa mkono ndio nione paka kule nyuma. Very good. Your Excellency, sisi tukiamua tumeamua, hatujui la jua wala la mvua. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Kwa sababu leo mimi sio mgeni wa heshima, tutarudi hapa tena na Mheshimiwa Rais leo yuko hapa, atazungumza kwa jumla miradi ambayo anayafanya. Mimi si kazi yangu leo, kazi yangu ni kukaribisha na niseme Jacob Fikirini, Mungu akulinde, alinde familia yako, usisahau unapotoka rudi tena, na nimeonyesha dalili wewe usahau kwa sababu uko mashinani. Continue to empower the people of Ganze so that we can transform their lives. Na alafu nyinyi wana Ganze, nataka niwaulize, kuna mambo mnamuuliza rais, mambo ya shule, mambo ya madarasa, mambo ya mapaa. Kwa leo rais yuko hapa, itabidi afanye, lakini siku nyingine nani alikuambia mimi siwezi fanya? Amason Kingi hawezi fanya, Salim Mvurya hawezi fanya, Gideon Mung'aro hawezi. Kwani si hatuwezi? Si hata sisi ni wadosi? Sasa pia mfanye nini? Mtuambie, mutwite, tutatue. Wapi nduru na nderemo ya Salim Mgala Mvurya aje aseme na sisi?
Mheshimiwa.